Nao watakwenda kuzungumza, kutoa ushauri, maoni juu ya masuala mazima ya tiba asili, hususani katika tiba ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa. Kwa hiyo atatuambia anashauri nini, ana maoni gani, nini kifanyike kuhusiana na 4A9. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza naye na atatuambia nini cha kwenda kufanya. Kaka, habari?
Ya, salama. Kwa majina naitwa Ignace Atanasi Mtoto wa Unga, mkazi wa Ng'ambo Lumemo. Mimi ushauri wangu kwa Dr. Msigwa kwamba labda bei elekezi ya sisi ambao wananchi wa hali ya chini, labda endapo atashusha punguzo labda la bei ili iweze kutufikia sisi watu tiba asili kwa sisi wananchi wa hali ya chini, na pengine labda changamoto ambayo ipo kwa sasa labda ni upatikanaji wa vituo vile vya huduma ya Dr. Msigwa.
Sawa, hiyo imekuwa ni moja kati ya changamoto ambayo ipo kwa upande wenu. Je, kuna baadhi ya wananchi unakuta wana matatizo tofauti tofauti, lakini wapo na hawajachukua hatua kuhusiana na kwenda kutibiwa hususan katika tiba asili. Je, unawaambia nini watu kama hao?
Kwa jambo la kimsingi hapo kwamba kama tunavyofahamu Watanzania tiba asili zipo na tiba asili ambazo walianza kutumia mababu zetu. Nafikiri hata sisi wenyewe napo tiba asili zinatusaidia. Ushauri wangu kwa Tanzania kwamba tuthamini tiba asili kwa maana tiba asili ndizo miti inayotengeneza tiba asili ndio hiyo miti ambayo inatengeneza hata madawa makubwa makubwa ambayo yapo kwenye mahospitali makubwa. Ushauri wangu ndio huo kwamba Watanzania tuthamini tiba asili kwa maana hata mababu zetu walikuwa wakizitumia tiba asili.
Kuna utofauti wowote ambao kwa upande wako wewe unauona kati ya tiba asili lakini katika tiba hizi za madawa yetu haya ya kizungu?
Kwa mimi mtazamo wangu kwamba tiba asili ndizo inatengeneza zile tiba ambazo tunaona wanasayansi wakubwa wakubwa, hata mahospitali makubwa, Panadol hizi zenyewe zinatengenezwa na tiba asili. Kwa ushauri wangu tu mimi mkubwa kwa Watanzania na dunia kiujumla, tiba asili tuzizingatie ili ziweze miili yetu kuwa safi.
Neno lako la mwisho sasa unamwambiaje Dr. T.R Msigwa?
Ushauri wangu mimi ndo kama nilivyokuwa nimezungumza mwanzo kwamba punguzo la bei kwa sisi, atuangalie sisi watu ambao tulio hali ya chini. Na ushauri wangu wa pili, upatikanaji wa tiba, yani kwa maana patikanike vituo ambavyo labda kwenye kila kata, kwenye kila labda wilaya, labda kwenye kila kijiji awe na ajenti kwenye kila kijiji, labda kwenye kila kata, ili mtu hali ya chini muda wote aweze kupata tiba yake ambayo ipo sahihi zaidi.
Kwa watu ambao ulishawahi kuwasikia labda au kuwaona wamepata tiba hiyo, nini matokeo ambayo ulioyaona kwa upande wao, ni matokeo ya aina gani?
Ni matokeo mazuri kabisa. Kuna babu yangu ambaye yupo hapo.